Hata sana. Pastor Geoffrey, mtukuze Mungu kwa kile ambacho amekutendea. Karibu.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Watumishi wa Mungu, Mungu wa Winners Chapel hajawahi kumwaibisha mtu. Haleluya. Mimi mnaniona mbele zenu nimemaliza chuo 2018. Sikufanikiwa kupata ajira ya msingi mpaka mwaka huu. Haleluya. Ilipofika mwezi wa tatu, kwanza mwezi wa 12 nilikuja hapa na kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yangu mlezi wa kiroho Pastor Baraka. Tuka wakati wa Shilo 2022. Nimehudumu hapa, nimetumika hapa, nimetumikia Mungu hapa. 2023 mwezi wa tatu ndio katokea muujiza. Nikapata nafasi ya kupata kazi jeshi la polisi. Haleluya. Tulipokwenda kule watu walikuwa na imani ya kwamba tunakwenda kukaa miezi 4 baada ya kuja kazini. Au miezi 6. Haleluya. Kwa hiyo nilikwenda kule kwa furaha, kwa shangwe kubwa. Namshukuru Mungu sababu ilikuwa ni mpenyo wangu wa kwanza je baada ya muda mrefu. Almost miaka 5 mpaka 23. Nimefika kule watumishi wa Mungu, nimemwaga pasta wangu, tumeanza kazi ile. Siku ya kufungua tukaambiwa kozi sasa tena miezi 6. Ni mwaka mzima. Haleluya. Kwamba tunamaliza hiyo kozi mwezi ngapi? Wa 5 mwakani 2024. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu. Baba, asante umefanya, Mungu umetenda, Mungu umetenda. Kama haitoshi kwenye huo muda wa shukurani kila kumshukuru Mungu, Mungu lakini Geoffrey, nilikupatia hii kazi kuokoe wewe na familia yako. Lakini bado pia nina kazi kubwa kwenda kufanya huko mtaani nikitoka mahali hapa. Niko kule jeshini watumishi wa Mungu, nikaenda kumshukuru Mungu, nikapata muujiza mwingine. Kwa sababu wiki iliyopita, yaani wiki mbili zilizopita, nikapigiwa simu na utumishi wa umma Tanzania kwamba tena nimepata kazi nyingine NEMC.
Haleluya!
Haleluya, haleluya.
Huyo ndiye Mungu wa Wina. Yeah.
Kwa sababu nilikuwa nafikiria kwamba Mungu, nimepata kazi huku sasa jeshi la polisi.
Yes.
Lakini nilikuwa napenda kukaa huku miezi 6, nilikuwa na nikaenda kufanya kazi ya Bwana. Ikawa mwaka. Nikasema Mungu basi sawa, kama ni mapenzi yako mimi nitakaa hapa. Nimeenda kutumika kule nikiwa jeshi la utumishi wa Mungu, nimeacha kule huduma nyingine kama ya Kipentekoste ambayo ina wanafunzi wa polisi 250 na zaidi.
Amen.
Haleluya. Kwa muda ambao nimekaa kule, sasa hivi nimetoka kule, nilikuwa ni mwenyekiti, lakini pia nilikuwa ni mchungaji wa hiyo huduma.
Haleluya.
Haleluya.
Mchungaji wetu jeshini.
Haleluya. Sio mchezo na sio mchezo.
Yeah.
Ilikuwa rahisi na sio jambo la kawaida, lakini Mungu alipatia huo msaada na huo mpenyo. Tukaruhusiwa. Tukapewa ukumbi mkuu wa jeshi.
Haleluya.
Ambao pale Samia anafanyia mle ndani. Anafanyia ibada.
Yes.
Watu tuko wengi. Haleluya.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja huku baada ya kupiga simu na utumishi wa umma kwamba sasa hivi basi ajira nyingine NEMC kama mining engineer. Kwa hiyo muda huu tena sio polisi bali ni engineer NEMC. Haleluya. Na wiki hii nakwenda kuripoti wiki inayokuja. Jamani, Mungu wa Winners ni Mungu wa maajabu. Mimi kule amenitembelea, yani dabodabo. Tokea mwaka umeanza hivyo sasa mtumishi wa Mungu hapa, nitaangalia kipindi kimoja mimi kwangu nimeshuhudia. Na nimetembea kwenye hiyo. Kwa hiyo nakutia moyo mwana Mungu. Mungu atakuonekania. Haleluya. Atakuonekania na huu mpango wa adui kwako hauwezi kufanikiwa. Atakuinua. Haleluya.
Yes.
Mbarikiwe sana wana wa Mungu.
Amina. Haleluya. Kabla tujahitimisha ushuhuda, kama kuna mwingine amefungua kampuni, amejenga kiwanda, umepokea kontena lako kutoka China au tayari wakandarasi wako site kuinua gorofa lako, njoo mtukuze Mungu. Waambie na walioko gorofani, kuna watu wamekaa kule gorofani, waambie kama kuna mwenye ushuhuda naye aje. Lakini kama hakuna mwingine, wacha tumshukuru Mungu. Haleluya. Kitabu kile cha Obadia kina sura moja. Obadia na sura moja. Pale mstari wa 17 anasema katika mlima Sayuni watakuwepo wenye kuokoka nao watadumu kwenye utakatifu. Lakini baada ya kudumu kwenye utakatifu watamiliki miliki zao. Zile miliki maana yake ni kwamba watamiliki shuhuda zao. Haleluya. Watamiliki shuhuda zao. Ni juzi juzi tu pia mke wangu amenipigia, amenunua kiwanja kingine pale Tabora. Akaniambia, baba mchungaji, njoo kama unajenga kanisa, unajenga shule, wewe tu. Haleluya. Sisi ni watu wa kumiliki shuhuda njema. Haleluya. Sio shuhuda za machozi. Kama zitakuwa za machozi, machozi ya furaha. Wewe uliyeko hapo unatarajia nini? Mungu akupe mtoto, Mungu akupe biashara mpya, Mungu akupe kazi, Mungu akupe nini? Ninao wengi nimepokea message muda si mrefu, kuna kijana wangu akaniambia, mchungaji, nimevuna.
Nitaenda kuuza mazao nilete fungu la 10. Nikamwambia karibu. Ziko shuhuda, haleluya.
Amen.
Ziko shuhuda.
Amen.
Mwingine alishaniambia akasema, mchungaji, nikija nakuja na mahindi na maharage na karanga.
Amen.
Nikamwambia lete, tutasonga ugali pale kanisani tule pamoja.
Amen.
Haleluya. Inua mkono wako wa kulia, mwambie Bwana Yesu asante kwa kutupa shuhuda njema Bwana. Sisi ndio wale ambao umetupendelea. Sisi ndio wale ambao neema yako ni ya waziwazi. Sisi ndio wale ambao shuhuda zetu si za kujificha, sio za mfukoni. Shuhuda zetu ni za kuonekana. Huwezi weka gari mfukoni, huwezi weka nyumba mfukoni, huwezi weka kiwanja mfukoni, huwezi weka afya mfukoni. Shuhuda zetu Bwana zinaonekana. Dunia inajua kwamba sisi umetutendea. Dunia inajua kwamba tunakutegemea. Sisi ndio wale ambao hatukopi wala hatuombi. Unaleta riziki kwetu, unatutendea mema Bwana, unatuongeza kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Tunduma inajua, Songwe inajua, kanda na lango la Sadeki, lango la kusini linajua kwamba hapa Bwana ni mlima wa kupokea, ni mlima mabadiliko. Yeyote ambaye anaokoka katika mlima huu anageuzwa, anatolewa kwenye utumwa. Huu ni mlima unaobadilisha watu waliokuwa wazinzi, walevi, wavuta bangi, waliokuwa wanatumia madawa kulevya. Baba, umewabadilisha. Dunia imejua kwamba ilikuwa kila mwezi wanapatikana polisi na kesi, kila mwezi wanapelekwa kwa mwenyekiti wa mtaa na kesi. Toka wamekuja hapa Bwana, umewabadilisha, wana tabia nzuri, ni watu wa msaada. Huu ni mlima ambao tumeziona shuhuda njema, na Baba tunasema asante. Mwinulie mikono, mwambie Baba pokea sifa. Tunapomshukuru kwa kile ambacho ametutendea, akimtendea kijana wetu, ametutendea sisi sote. Tunapomshukuru atamtendea mwingine. Mama ambaye hajapata mtoto atapata mtoto. Kijana mwingine ambaye hajapata kazi atapata kazi. Anayetamani kuanza biashara atapata mtaji wa kuanza biashara. Anayetamani kujenga, Mungu atamwezesha, atanunua kiwanja na kujenga. Baba tunakushukuru katika miezi 6 kuanzia jana mpaka Disemba, ziko shuhuda nyingi naziona. Mwezi huu ninaona hatua mpya, mwezi ujao ninaona nyingine. Shuhuda za kutosha, shuhuda za kutosha Bwana. Na sisi hatuchukui utukufu wako Bwana. Tunainama tunasema Baba pokea sifa. Wewe ndio umetenda, wewe ndio umefanya. Sante Baba wa rehema, utukuzwe, uinuliwe katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sema amina.
Amen.
Makofi ya utukufu kwa Bwana Yesu.